Moja kwa moja tunaanza na ripoti kwamba Iran imesema itatathmini mapendekezo mapya kuvimaliza vita iliyoyapokea kutoka kwa Marekani licha ya pande hizo mbili kutoleana vitisho vya kuanzisha tena mapigano. Haya yanajiri wakati duru zinasema msuguano mkubwa umeibuka kati ya Rais Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu namna sahihi ya kumaliza vita na Iran. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Iran Ismail Baghaei amesema jamhuri hiyo ya Kiislamu inafanyia kazi mapendekezo ya Washington walioyapokea kupitia nchi mpatanishi ambayo ni Pakistan. Afisa huyo amerejea matakwa ya Iran ikiwa ni pamoja na kuachiwa kwa mali za nchi hiyo zinazoshikiliwa ughaibuni na Marekani isitishe mzingiro unaozuia shughuli za bandari za Iran. Mapema jana Jumatano, mkuu wa ujumbe wa Iran kwenye mazungumzo ya kumaliza vita Mohammed Bagheri Ghalibaf aliituhumu Marekani kutaka kuanzisha tena vita baada ya Rais Donald Trump kusema ataishambulia tena dola hiyo ya Uajemi iwapo itakataa kufikia mkataba wa amani. Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba anaamini wamo kwenye hatua za mwisho za majadiliano na Iran, lakini akaonya ikiwa makubaliano hayatofikiwa mambo yatakuwa magumu kwa utawala mjini Tehran.
Right on the borderline, believe me.
Jambo hilo limekaribia ukingoni. Niamini, kama hatutopata majibu sahihi, mambo yatakwenda haraka sana. Tuko tayari. Ni lazima tupate majibu sahihi. Lazima yawe majibu sahihi kwa 100%. Na tukifanya hivyo, tutaokoa muda, nguvu na maisha.
It's 15 hours.
Time, energy and lives.
Trump alikushasema mwishoni mwa wiki iliyopita kuwa ataishambulia Iran iwapo makubaliano hayatafikiwa. Mwanzoni mwa wiki hii pia alidai kwamba amesitisha mpango wa kuishambulia Iran siku ya Jumanne baada ya viongozi kadhaa wa nchi za Mashariki ya Kati kumrai asiishambulie nchi hiyo. Viongozi wa Iran wamebakia kuwa na misimamo isiyoyumba, wakisisitiza kuwa tayari kwa vita, lakini kwa upande mwingine wanasema milango ya diplomasia iko wazi. Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amesema njia za kufikia suluhisho la kidiplomasia ziko wazi, lakini ametoa hadhari akisema kuilazimisha Iran kusalimu amri kupitia mabavu ni jambo lisilowezekana na ni njozi ya mchana. Katika hatua nyingine, jarida la Wall Street la Marekani limeripoti juu ya mabishano yaliyotokea kati ya Rais Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu walipozungumza kwa njia ya simu siku ya Jumanne kuhusu namna ya kusonga mbele na suala la vita vya Iran. Vyanzo vinasema tofauti kubwa imekuwa ni mtazamo usioshabihiana juu ya pendekezo jipya la Marekani la kuvimaliza vita. Pendekezo hilo ambalo inaarifiwa limetokana na ushauri wa mataifa mawili, Qatar na Pakistan, lina lengo la kupunguza tofauti kati ya Washington na Tehran kuelekea kupata suluhu na hatimaye mkataba wa amani. Hata hivyo, duru zinasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameendelea kuwa na mtazamo hasi kuhusu mazungumzo yanayoendelea, akitaka waanzishe tena mashambulizi ya pamoja na Marekani ili kuidhoofisha zaidi Iran, jambo ambalo inatajwa Trump haliungi mkono moja kwa moja.
Asante sana Rashid Chilumba kwa ripoti hiyo. Waendesha mashtaka wa shirikisho nchini Marekani wametangaza kumfungulia mashtaka ya jinai rais wa zamani wa Cuba Raul Castro kufuatia kudunguliwa kwa ndege za raia mwaka 1996, wakati ambapo utawala wa Rais Donald Trump unazidi kuiwekea shinikizo serikali ya kisoshalisti ya kisiwa hicho. Jacob Safari ana mengi katika ripoti ifuatayo.
Katika mashtaka hayo, Castro anatuhumiwa kuamrisha kudunguliwa kwa ndege mbili ndogo zilizokuwa za kundi la Brothers to the Rescue. Castro, ambaye atakuwa na umri wa miaka 95 mwezi ujao, alikuwa waziri wa ulinzi wa Cuba wakati huo. Mashtaka hayo ambayo yaliwasilishwa kisiri mnamo mwezi Aprili yanajumuisha mauaji na uharibifu wa ndege. Marubani watano wa kijeshi wa Cuba pia walifunguliwa mashtaka. Kaimu mwanasheria mkuu wa Marekani Todd Blanche alipokuwa huko Miami katika hafla ya maadhimisho ya waliouawa iliyokuwa pia inaoana na siku ya uhuru wa Cuba, alisema kuwa familia za Wamarekani wane waliouawa zimekuwa zikisubiri haki kwa karibu miaka 30. Blanche amesema kuwa waranti wa kukamatwa kwa Castro tayari umetolewa, kwa hiyo anataraji atajisalimisha au itatumika njia nyingine kumkamata.
Huku ikiwa haiko wazi bado iwapo Castro atatia guu katika mahakama ya Marekani. Mashtaka hayo ya mauaji na ulaji njama yanaweza kumpelekea kupewa kifungo cha maisha gerezani au kunyongwa. Rais wa Cuba Miguel Diaz Canel amelaani hatua hiyo ya kufunguliwa mashtaka Castro, akisema ni siasa tu za kujaribu kuhalalisha uchokozi wa kijeshi dhidi ya Cuba. Katika ujumbe aliouandika kwenye mtandao wa kijamii, Rais Diaz ameituhumu Marekani kwa kujaribu kudanganya na kujaribu kubadilisha mambo katika tukio hilo la kuangushwa kwa ndege, ikiwemo kupuuzwa mara kadhaa onyo lililotolewa na Cuba dhidi ya kuvamiwa kwa anga yake. Naye naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Cuba Carlos Fernandez de Cossio amesema hatua hiyo ya Marekani ni ya kitapeli.
Y es fraudulenta porque es una acusación que no tiene asidero legal, no tiene asidero político, ni asidero moral alguno.
Ni tuhuma ambazo hazina msingi wa kisheria, kisiasa na maadili, na zinastahili kuonekana kama sehemu ya uchokozi unaozidi mwaka mzima dhidi ya Cuba kutoka kwa Marekani.
Y debe verse como parte de la escalada agresiva creciente que hemos visto a lo largo de este año de parte de Estados Unidos contra Cuba.
China leo imesema kuwa inapinga vikali hatua ya Marekani kutumia vibaya uwezo wake wa kisheria na kuishinikiza Cuba baada ya hatua hiyo kumfungulia Castro mashtaka. Waangalizi wanasema mashtaka hayo ni kitisho cha kweli kwa Cuba kufuatia kukamatwa mwezi Januari kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro ambaye anakabiliwa na mashtaka mjini New York. Trump amekuwa akitishia kuivamia Cuba kijeshi tangu jeshi la Marekani lilipomkamata Maduro. Baada ya kumkamata kiongozi huyo wa Venezuela, Marekani iliamrisha kuzuiwa kwa meli za mafuta kuingia Cuba, jambo lililosababisha ukosefu mkubwa wa umeme, uhaba wa chakula na kuanguka kwa uchumi wa kisiwa hicho.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, tunazidi kusonga mbele na habari kwamba hofu inazidi kuongezeka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa Ebola, huku wafanyakazi wa afya mashariki mwa Kongo wenye wasiwasi wakisema kwamba hawajapewa mafunzo ya kutosha kukabiliana na aina mbalimbali na adimu ya virusi vya Ebola inayoenea kwa kasi. Mengi zaidi anaarifu Grace Kabogo.
Wasiwasi unaongezeka huku ulinzi ukipungua katika maeneo yaliyoathiriwa na ugonjwa huo ambayo pia yanakabiliwa kwa muda mrefu na mashambulizi ya makundi mbalimbali yenye silaha, hatua inayozidisha ugumu wa juhudi za kushughulikia mlipuko huo. Huko Bunia, shule na makanisa yameendelea kubaki wazi huku baadhi ya wakazi wakivaa barakoa. Katika jimbo la Ituri, wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na Ebola wanatumia wodi moja na wagonjwa wengine ambao wamejeruhiwa katika mashambulizi ama wagonjwa wenye magonjwa mengine katika hospitali kuu ya Bambu. Timu ya shirika la madaktari wasio na mipaka MSF iligundua visa vinavyoshukiwa kuwa vya Ebola mwishoni mwa juma lililopita katika hospitali ya Salama iliyoko Bunia, lakini hapakuwa na wodi iliyotengwa maalumu kwa ajili ya wagonjwa wa Ebola. Trish Newport, meneja wa mpango wa dharura wa MSF, amesema kila kituo cha afya walichowasiliana nacho kilikuwa na wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na Ebola, huku maafisa wa afya wakisema hawana nafasi ya kuwaweka wagonjwa hao. Cherubin Kukundilawa, kiongozi wa asasi za kiraia, anasema katika eneo la Mongbwalu ambako mwili wa mtu wa kwanza kufa kwa Ebola ulipelekwa, bado mpaka wa karibu na Uganda uko wazi na uchimbaji wa madini ya dhahabu unaendelea. Takriban wagonjwa 30 wa Ebola wamelazwa katika hospitali kuu ya Mongbwalu ambako mwanafunzi wa chuo cha teknolojia ya matibabu kwenye eneo hilo alifariki jana Jumatano. Maelfu ya vifaa vya afya vimesafirishwa kwa ndege hadi Bunia ambako kifo cha kwanza kinachojulikana kilitangazwa wiki iliyopita, lakini wakazi wanasema bado ni vigumu kupata barakoa na kwamba dawa za kuua vijidudu ambazo awali ziliuzwa kwa faranga 2500 za Kongo, ambazo ni sawa na dola 1 za Marekani, sasa zinauzwa mara 4 zaidi. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mlipuko wa Ebola nchini Kongo na Uganda unaweza kuzidisha mzozo wa chakula katika eneo hilo, kwani virusi hivyo vimeenea zaidi ya kiwango chake cha awali hadi maeneo mengine. Stéphane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, amewaambia waandishi habari kwamba umoja huo umetoa wito wa kuwepo juhudi za kusaidia kushughulikia mahitaji ya kiutu duniani, ikiwa ni pamoja na changamoto zinazoibuka kama vile mlipuko wa Ebola.
On the ground, our colleagues at WFP are telling us
Wenzetu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP walioko Kongo wanatuambia leo kwamba mlipuko wa Ebola unaweza kuzidisha ukosefu wa chakula hadi itakapopatikana njia ya kudhibiti ugonjwa huo na msaada kuongezwa.
constraints are overcome and assistance is scaled up.
Kwa sasa watu milioni 26.5 nchini Kongo wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Hadi Mei 19 mwaka huu, Kongo iliripoti zaidi ya visa 500 vya Ebola na takriban vifo 130.
Katika hatua nyingine, Uingereza imeahidi kutoa kiasi cha pauni milioni 20 kwa ajili ya kusaidia kukabiliana na mlipuko wa Ebola nchini Kongo. Urusi nayo imesema ina wasiwasi kuhusu mlipuko wa Ebola Kongo na Uganda na kwamba iko tayari kusaidia katika kukabiliana na ugonjwa huo.
Asante sana Grace Kabogo kwa ripoti hiyo.